Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024. Hii leo ni historia imeweza kujengwa katika mioyo ya wapenzi wawili. Kwa nini? Furaha na faraja ya mwanadamu huwa katika maisha yake kuwa na maisha mazuri. Ndiyo, maisha mazuri. Sasa unashangaa nini? Lakini furaha ya mwanandoa kupata mtoto mwema ambaye atakayeleta furaha katika familia yake. Furaha ya kuwa na mtoto haipimiki na wala haina kifani. Kwa yoyote ambaye aliwahi kupata mtoto anaweza kaelezea furaha yake. Hii ina maana kubwa sana.
Niambie.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mambo.
Eh?
Mambo.
Poa.
Hongera.
Ah, hongera na wewe.
Aka wewe
Sawa, mimi niite zawadi basi.
Nilijua tu. Mke wangu.
Mume wangu. Mume wangu, roho yangu. Ubavu wangu. Au vipi?
Birthday ya mwanao unaizungumzaje?
Wewe umeniweka hewani?
Eh.
Basi. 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 Pole pole. Ah, pole baba. Basi. Oh. Basi. Pole pole. Basi. Basi, basi. Oh. Ah.
Hizo sauti ni kawaida sana kwa mtoto. Hapo ametoka kuchoma sindano begani baada ya kumpeleka kliniki na mama yake tukiwa katika hospitali moja mkoani Singida. Tarehe 23 ya mwezi wa pili ya kila mwaka ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa kijana wangu Amali Amini Ali Nyaungo. Hii ni furaha nyingine kabisa ambayo inakuja kunitengenezea maisha mengine kabisa. Baba. Baba. Oya, familia yangu hii, Blalifulu. Hapa niko na familia yangu, acheni mambo yenu kwenye status nyinyi, Blalifulu. Chiza wa UK.
Handsome boy kalala.
Piga picha sasa hela imeniisha.
Tulia. Ngoja. Ampiga video.
Picha gani?
Video tena. Ah, baba langu hilo limenyuka vitu. Limenyuka kodi kweli kweli.
Kwa hakika ni yeye Amali Amini Nyaungo aliyekuja kuniheshimisha na familia yangu na niliyoitafuta kwa muda wa miaka 3 ndani ya ndoa yetu. Niwaambie kitu wanaume wenzangu, uvumilivu, subra ni kitu muhimu sana, na Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu mwenye subra. Lakini pia ni kumwamini Mwenyezi Mungu ndiyo silaha pekee itakayokusaidia kuamini ipo siku utapata katoto kazuri utakapo kafurahia. Na hii ni kwa wote ambao wana changamoto ya kuweza kupata watoto katika ndoa zao. Chuma changu hicho kinaenda kliniki. Oya, chuma ya bosi, chuma ya fundi, kiraka chenu Blalifulu. Wataniona mimi hivi. Ukitaka kujua hiyo niwaambie, Angalieni hii video nikiwa na Mama Amali tukiwa kwenye furaha, na mimi utani wangu basi Mama Amali hana mbavu. Lakini watoto pia wana vurugu. Jamani, kiamali changu kina vurugu kweli kweli mwenzenu. Hebu kiangalieni. Safari inaendelea ndugu zangu. Safari inaendelea. Sasa hapa kwenda kuvuruga kila anachokiona humu ndani. Endelea tu na shughuli zako, mimi nakupigia vile hapo. Hivi unadhani kuna mwanamke asiyependa kuwa nami kwa hizi ambazo ninazozifanya? Hapana, wanawake wengi wanapenda utani, busara, na ukumbuke kwamba wanawake wengi huwa hawana kugombana naye nyumbani zaidi ya wewe. Kwa hiyo wewe utakavyojiweka nyumbani ndivyo ambavyo mke wako atakavyokuwa. Hii siri na waibia. Furaha ya familia yetu ni kama hizi zifuatazo. Sasa unaenda wapi sasa huku?
Kijumba kimependeza. Naangalia nyumba ya mama.
Ni umbea tu. Chuma ya fundi hiyo.
Angalia juu.
Chuma ya fundi, chuma ya fundi, chuma ya fundi.
Hapana chezea.
Hiyo chuma ya fundi hiyo. Chuma ya kiraka, chuma.
Mwambie hapana chezea.
Hapana chezea sana. Mwanangu Amal, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuzidishia baraka, kheri, hamasa, fanaka, lakini pia uwe mtoto mwema ambaye utakayotuombea dua sisi wazazi wako pamoja na watu wote ulimwenguni. E Mwenyezi Mungu, na kuomba dua mtoto wangu huyu awe alim, asome Qur'an tukufu, lakini pia asome elimu ya dunia zote azipate na aweze kuzitumia ili ziweze kumuongoza katika njia iliyonyooka. Huyo ni Amal Nyaungo. Shukrani sana. Happy birthday mwanangu. Mwaka mmoja si haba. Ya Rabbi, alhamdulillah. Asanteni sana.